Upande naibu mkuu wa KMKM. Ingine ni kwamba mkuu wa idara ya sheria atatoa maelezo mafupi ya dhamira ya kikao hichi na majadiliano yatafuatia. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kibali chako.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais. Nitafanya kujitambulisha mimi mwenyewe kwanza, halafu na kila mmoja atajitambulisha ili upate kuwasikia na kuwajua taasisi zao ambazo wanatokea. Kwa hivyo, kwa ruhusa yako, naomba mimi nianze kwa kusema kwamba
Kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, mtendaji kutoka Jeshi la Polisi, mtendaji kutoka taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri. Wasalimu kwa salamu iliyozoeleka.
naitwa Kapteni Hatibu Hamisi Mwadini, ni naibu mkuu wa KMKM. Pamoja na hatua ambayo tunaendelea nayo hivi sasa ya kubadilisha kanuni hizi za uchunguzi na ukamataji wa magendo, ni kwamba ni moja kati ya mikakati ya kuona kwamba tunakwenda na kasi zile za awamu ya 8, kwamba hatumdhulumu mtu wala hatumfanyii mtu kwa kulingana na mazoea. Kwa hivyo kuna kanuni ambazo zimekuwa tukizifanyia kazi na baadaye kuzichunguza tukahisi pengine zinahitaji mabadiliko. Kwa hivyo tumechukua fursa hii kuona kwamba tunabadilisha kanuni zetu kwa lengo la kuwaelimisha zaidi wananchi au waweze kujua haki zao pale wakati wanapokamatwa, lakini pia waweze kujua taratibu za serikali wakati wanapofanya biashara hizi. Kwa hivyo hilo ndio lengo kubwa la kuona kwamba tunabadilisha kanuni ziweze kwenda na wakati.
Baada ya marekebisho haya na kupata maoni, mtashuka kwa wadau, pengine watu ambao wapo pembezoni mwa bahari au naam.
Hilo ndio lengo letu kubwa la kuona kwamba baada ya marekebisho haya tutashuka kwa wadau ambao ni wale wafanya biashara, lakini pia wale watu ambao wanatumia bahari yetu hii kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali, kwenda kutoa elimu ya kufanya biashara na taratibu zile za biashara. Lakini pia kama KMKM tutakuwa tunatoa elimu za kuona kwamba hii bahari tunaitumiaje na usalama wa yule ambaye anaitumia bahari.
Jina langu naitwa Ismail, Kamanda Ismail Pengo Kaya, na ni mkurugenzi wa idara ya sheria KMKM. Mheshimiwa, kama ulivyosema ni kweli imetungwa sheria kali sana ambayo imetoa adhabu kali ikiwemo kutaifisha mizigo, kupigwa faini pamoja na kifungo cha muda. Lakini haya yote hayafanyiki mpaka pale ambapo mtuhumiwa atakapotiwa hatiani na mahakama. Na mahakama ndio itakayotoa kibali cha kutaifisha zile mali baada ya mtuhumiwa kutiwa hatiani kutambua ametenda lile kosa la sheria. Kazi yetu sisi tunapokuwa tumepata tuhuma zile, tunamkamata mtuhumiwa, na baada ya kukamata sisi tunaikabidhi mamlaka ya upelelezi ambao ni wenzetu wa polisi au ZAECA au mamlaka nyingine yoyote ambao ndio hao wadau tulionao. Wao ndio wanaoendesha upelelezi. Upande mwingine sisi tunabaki kama mashahidi wa kuthibitisha tumemkamata kwa shaka ipi. Na polisi au ZAECA wanapoona kuwa huyu mtu ana kosa la kujibu, basi ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inampandisha mahakamani kwa ajili ya kwenda kujibu shtaka lake. Sasa pale ndipo tunapoitwa sisi tuliomkamata kuielezea mahakama kwa nini tulimkamata au ushahidi gani tulionao. Na yeye pia anapewa nafasi ya kujitetea, maana haki ya kujitetea ipo. Na atakapojitetea, mahakama inapima uzito wa ushahidi wa wakamataji na yule aliyejitetea. Ikiwa ataonekana na kosa na akiwa hatiani, basi mahakama inafikia kwenye ile hukumu ambayo tayari ishawekwa na sheria, ambayo ya kwanza ni kutaifisha mali.
Watu wanafahamuje wale pengine mnawakamata?
Niseme hakuna mchanganyiko kwa sababu elimu hii ilitolewa. Sheria hii ilipotungwa kwa mara ya pili, maana sheria ya kwanza ilifutwa namba 5 ya mwaka 1986 ilifutwa na sheria ya biashara. Na baada ya kufutwa, swala la magendo lilizidi sana Zanzibar, ikaiathiri uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 7 ikaamua kutia azimio la kuitunga tena sheria hii na kuingiza ndani ya sheria ya KMKM. Na baada ya kutungwa, tulitembea Unguja na Pemba kutoa elimu kwa watu wa majiko na wafanyabiashara wote kwa pamoja, uwepo wa ile sheria kali ili wakwepa kutenda makosa. Kwa ujumla walipata elimu ya kutosha. Lakini kwa upande wa pili Ili kusema kuna mchanganyiko, huu ndio utaratibu wa kisheria uliopo. Huwezi kukamata ukapeleleza na ukahukumu, itakuwa haki haitendeki.